Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Habibatullah Ruqayya binti Muhammad. Na ujumbe huu na tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ewe Ruqayya, kuanzia sasa fanya kazi hii na uiandike. Ewe Ruqayya, haijalishi kama Kasim hakujali na hakuamini, mimi ndiye ninayeweza kufunua siri siku za usoni na atatambua makosa yake. Ewe Ruqayya, haijalishi kama Kasim haamini kuwa ninakuambia na anapuuzia ujumbe wangu, hata kama hajali kuwa baba yako Muhammad yuko pamoja nawe na Isa ibn Maryam atakuwa nawe siku za usoni. Hayo yote hayana umuhimu. Wewe uko juu ya Kasim, wewe ni shahidi na umebeba neno langu. Wewe uko juu zaidi ya Kasim, wewe ndiye mbebaji wa neno langu kama baba yako Muhammad na kama Musa alipokuwa akipokea neno langu. Na mtawazaji wa Imam Mahdi ni Muhammad bin Abdullah ambaye yuko juu zaidi ya Kasim. Kasim atakuwa Imam Mahdi siku za usoni na watu watadhani kuwa wanampata Kasim kwa kiburi. La hasha, watanyakuliwa na Dajjal siku hiyo, na wakiwa pamoja na Isa ibn Maryam, wale walokufuru na kuleta fitna watakuwa wameangamizwa. Ewe Kasim, je, wewe ni muumini unayesema Ruqayya amepewa uchawi na Dajjal? Je, umemuona Dajjal akifanya ibada kwake mwenyewe? Muulize msaidizi wako, ni nani aliyempiga Ruqayya? Je, msaidizi wako hakukuambia kuhusu vipigo alivyompa Ruqayya? Huo ndio udanganyifu wake. Ewe Kasim, mtazame Muhammad mtume wenu wa mwisho kwa kumwangalia Ruqayya. Je, yeye ni shetani? Nani aliyeota ndoto ambapo Muhammad alisema kwa machozi, unanipenda zaidi kuliko unavyojipenda mwenyewe? Ni Ruqayya pekee. Angalia katika ndoto yako maneno yangu. Wao wanampenda Allah na Muhammad zaidi ya wanavyojipenda wenyewe. Hao ndio mashahidi wangu ambao Ruqayya anawaleta kutoa ushahidi wangu tangu nitoe ushahidi wa ukweli wako kwake. Na nikamuonyesha Muhammad akilia akisema, unanipenda zaidi ya kujipenda mwenyewe. Ewe Kasim, hakuna kosa kwa Ruqayya. Nimemtakasa katika maji ya tuba kwenye arshi yangu kabla sijamfanya kuwa shahidi wangu, na nimemsamehe dhambi zake. Hakuna kosa kwa Ruqayya, wakati ambapo nyinyi mnadhani kuwa amepewa uchawi na Dajjal. Mimi Allah si Dajjal, mimi ni Mungu mkuu na hakuna anayeweza kulingana na utukufu wangu. Nami ninaweza kutenda nipendavyo na siandikwi ndani ya kitabu cha ndoto yako hadi uone lazima nipatikane ndani ya kitabu cha ndoto yako. Ewe Kasim, huoni jinsi Nasari alivyokuja mbali na alivyokuja na ukweli mmoja kwa ajili ya msaidizi wako anayefanya shirki na kwa ajili ya Waislamu wangu ulimwenguni, na kutibu kutoka kwa ugonjwa, na huna moyo safi isipokuwa una wivu na Ruqayya. Ruqayya hataki chochote kutoka kwako. Nimempa heshima ya kutazama uso wangu siku za usoni, na hilo limemtosha. Na usitende kama Dajjal kwa dada yako, hakika hujaja kuona ukweli wa karibu isipokuwa kuleta fitna kwa Ruqayya. Ni nani kati ya wasaidizi wako wenye moyo safi na kuchukua ukweli kutoka kwangu? Hakuna, ewe Kasim, isipokuwa mashahidi wangu pekee. Ewe Ruqayya, fanya amri yangu, ita waja wangu waje katika safu ya wokovu wa mwisho wa zama kwa ujumbe wangu. Ni nani kati yao anayejali Palestina? Hakuna, ewe Ruqayya, isipokuwa wale wanaojiingiza ndani ya wito wangu. Hamuhitaji kuangaliwa na binadamu isipokuwa kuangaliwa na mimi peke yangu, na nitachagua waja wangu wanaonitii. Hao ndio walioandikwa ndani ya kitabu changu cha dhahabu. Hali yao haibadiliki na haitabadilika isipokuwa kwa wale ambao nimewaongoza. Na ewe shahidi wangu, mkitamania binadamu sana, basi mtapoteza upole wenu kwangu. Kumbukeni kazi yenu ni kuita waja wangu ndani ya wito wa wokovu wa mwisho wa zama. Na sahau ndoto ya Kasim, tutamaliza kazi yake hata kama Ruqayya alipigwa na wao kwa pamoja. Fungua surati Nuhu aya 25. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, kwa sababu ya makosa yao walizamishwa kisha wakaingizwa motoni, na hawakukuwa na msaidizi zaidi ya Allah.
Suratul Bakara aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.